Ni za dunia hii, mali ni ya dunia hii, vitu ni za dunia hii, mijengo ni ya dunia hii, lakini wazo utakuwa wapi wakati nafsi yako ipo tena? Utakuwa wapi wewe wakati nafsi imeondolewa, wakati nafsi imerudia Mungu?
Oh yes.
Roho zote mali yangu, roho itendayo dhambi itakufa. Kabla ya mauti, njoo kwa Yesu.
Yes.
Ni sawa, alijulikana ni msherati. Sikia hii,
Yes.
Torati ya Musa ilisema siku zile, ukipatikana kwa usherati kama mwanamke ulistahili kupigwa mawe ukufe, lakini walijua ni msherati. Kabla ya wakati wake kupatikana apigwe na mawe, akaelewa siri, kuna siri ndani ya Yesu. Akaelewa kuna siri kupatana na Yesu. Kabla ya kupatikana ni sawa, walimjua, lakini baada ya kuwa amepatikana ili akahukumiwa kifo. Ninakwambia kana kwamba ni kweli wewe ni mlevi, hata watu wa kwenu wanajua.
Yes.
Ni kweli wewe ni msherati, hata watu wa kwenu wanajua.
Yes.
Ni kweli wewe ni mzinzi, hata watu wa kwenu wanajua.
Yes.
Ni kweli wewe umeweza, hata watu wa kwenu wanajua. Umebobea katika dhambi yako, umejulikana kwa hiyo dhambi, hata marafiki wamekujua.
Yes. Yes.
Lakini kabla ya kuangamizwa, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu.
Njoo kwa Yesu.
Yesu anasamea, Yesu anasamehe, Yesu anasamehe, Yesu anasamehe, anasamehe vijana, anasamehe wazee, anasamehe wamama, anasamehe na watoto.
Yes. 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 Aha. Yes. Oh yes. Yesu anasamehe. Haijalishi.
Habari ya leo ni msamaha kwa damu ya Yesu Kristo.
Madharau sana.
Kuna msamaha kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akamtazama mwanamke na akasemezana na Simeoni, si nimekuja kwako, hujanipa maji ya kunawa miguu, hujanipaka hata mafuta, hujanifanyia hata chochote, lakini mtizame huyu ambaye tu ameingia na ameyafanya haya yote.
Oh yes. Oh yes.
Akamwambia kukawa na watu, mmoja akadaiwa pesa mingi, mwingine akadaiwa kidogo, lakini wote wakasamewa.
Hallelujah.
Katika wingi wa dhambi zako Yesu ndipo anapokuhitaji. Ukiwa na hizo dhambi zako, ukijiita mzinzi, ukijiita mlevi, ukisema mimi ni mlevi, Yesu atanichukuaje?
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Mimi ni mzinzi, mimi ni msherati. Yesu anakutaka hivyo ili akubadilishe, akubadilishe maisha, abadilishe maisha kijana, uache kuitwa mlevi, abadilishe maisha yako, uache kuitwa msherati, abadilishe maisha, uache kuitwa mzinzi.
Yes. Oh yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Yes. Yesu akubadilishe.
Eti si yule mchawi wa pale kwa Maroko. Ni sawa wanakujua, lakini Yesu anataka kubadilisha. Yesu anataka kukubadilisha mama. Yesu anataka kukubadilisha mzee. Yesu anataka kubadilisha kijana. Maisha yako leta kwa Yesu. Mpokee Yesu mwokozi wako.
Oh yes.
Mpokee Yesu akubadilishe.
Oh yes.
Mpokee Yesu akubadilishe. Mabadiliko ni ndani ya Yesu. Msamaha ni ndani ya Yesu.
Yes.
Uponyaji ndani ya Yesu.
Oh yes.
Uzima ni ndani ya Yesu.
Aha.
Hakuna njia nyingine isipokuwa mimi.
Oh yes.
Yesu anasema mimi ndiyo njia, mimi ndiyo kweli, mimi ndiyo uzima, uzima wa milele.
Oh yes. Yes. Yes.
Hakuna ajaye kwa Baba kabla ya kupitia kwangu.
Yes. Oh yes.
Hakuna ajaye kwa Baba kama hajapitia kwangu.
Yes.
Hakuna ajaye kwa Baba kama hajapitia kwangu.
Aha. Yes.
Unataka Mungu akubariki, njoo kwa Yesu.
Njoo kwa Yesu.
Unataka Mungu akutendee, njoo kwa Yesu.
Aha. Njoo kwa Yesu.
Mabadiliko katika familia yako, njoo kwa Yesu.
Aha. Yes. Njoo kwa Yesu.
Wacha kuonea Mungu, wacha kusema Mungu hawezi.
Ah. Yes.
Mungu anaweza kijana, Mungu anaweza mzee, Mungu anaweza mama.
Mungu anaweza.
Ni wewe tu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu.
Anaweza. Ah. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu.
Toa imani kwa kamuti, biashara itaanguka ukiwa tu pale, maisha itaharibika.
Ah. Yes. Ah. Yes.
Ukiwa na hiyo dawa, maisha itaharibika.
Yes. Oh, yes.
Utakunywa madawa bado utakufa.
Ah. Yes.
Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, mkubali Yesu, mkubali Yesu mama, mkubali Yesu kijana.
Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Ah.
Ni kwa muda umefanya mambo ngumu, ni kwa wakati umesikia, lakini umekaidi.
Bali Yesu. Ah. Aha. Yes.
Ninakwambia kwamba muda umefika, wakati umefika, saa ni sasa, uamuzi ni sasa, uamuzi ni sasa.
Yes. Ah. Ndio. Oh yes. Yes. Yes.
Yule mwanamke ambaye ni mmalaya hakujali watasema nini, hakuwajali, alijali nafsi yake.
Ah. Ndio. Ah. Oh yes.
Yes, unajali maisha yako kijana, njoo kwa Yesu. Unajali familia yako mama, wachana na uzinzi,